Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Ni wazi kwamba Ikulu haikaliki vile ilikuwa inakalika katika siku za hapo zamani. Hii ni baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuendelea kuhakikisha kwamba yeye ang'atuliwi mamlakani ng'o vile imepangwa na chama cha UDA. Ni nini hii nazungumza, mpenzi mtazamaji? Bunge la Seneti linaenda kuzuiliwa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais, ikiwa kesi hii yake itaamuliwa vile imewasilishwa katika mahakama. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zetu. Be blessed more than enough. Na ikiwa unatazama, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima, ikiwa haujasubscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, uponyeze hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu za WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na utupe a like please, I'm requesting. Let's proceed. Sasa Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais ameamua kutumia mahakama kusimamisha shughuli ya kung'olewa mamlakani vile ilipitishwa katika bunge la kitaifa. Hii ni nini ambayo imefanyika? Kupitia mawakili ama kupitia kikosi cha mawakili 20 wakiongozwa na Paul Muite ambao wanawakilisha Rigathi Gachagua katika kuondolewa kwake afisini, walifika katika mahakama kuu kwa Jaji Chacha Mwita na kuwasilisha kesi ya 24, maana kufikia sasa kesi ambazo zimewasilishwa katika mahakama kupinga kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ziko 24 kufikia sasa. Walifikisha kesi mahakamani na kuomba mahakama izuie bunge la seneti kumung'atua mamlakani Rigathi Gachagua na wasipige kura kumung'atua mamlakani vile kulifanyika kule katika bunge la kitaifa. Kulingana nao, kwa nini wanataka seneti izuiliwe? One, wanasema ya kwamba hoja ya kujadiliwa katika bunge ili kumuondoa afisini Rigathi Gachagua ni ya uongo, ni ya ukora. Hakuna ground ya kumtoa Rigathi Gachagua kwa wadhifa ambao anashikilia kwa sasa hivi. Two, wanasema public participation, yaani ukusanyaji wa maoni kutoka kwa Wakenya, hiyo process haikuwa halali, haikufanyika kulingana na katiba. 3, hoja hii ya kumng'atua mamlakani inaharakishwa. Baada ya kupitishwa katika bunge la kitaifa, mawasiliano yakafanyika haraka haraka, mswada huo ukafikishwa katika bunge la seneti. Mbona wanaharakisha? 4, Speaker wa National Assembly, bunge la kitaifa, Moses Wetangula na naibu wake ambaye ni Paul Shollei walionekana kuegemea upande mmoja, wako na upendeleo kusema kwamba Rigathi Gachagua ang'atuliwe mamlakani, na kulingana na viti zile ambazo wanashikilia wanastahili kuwa non-partisan, yaani wakuwe katikati, wasiegemee upande huu ama upande huu mwingine, lakini wakaonekana, inadaiwa waliegemea upande wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. 4, No, 5. Wabunge katika bunge la kitaifa walijadili hoja tofauti na sio mashtaka yale ambayo walikuwa wanayasema. Walienda kuzungumzia vitu zingine tofauti haswa za kifamilia na kumharibia sifa. Amesema sasa astahili kung'atuliwa mamlakani. Sasa tunasubiri tuone ikiwa mahakama itazuia bunge la seneti kujadili na kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Nataka kumaliza nikisema hivi, I want to put this into perspective now. It's like the deputy president Rigathi Gachagua has discovered that is going home. Gachagua ameona hapa vile kunaonekana anaenda nyumbani. Hii spidi ambayo inatumika, anaenda nyumbani. Sasa anatafuta njia ya kujipigania yeye mwenyewe ili asing'atuliwe mamlakani. Tu anaendelea kutumia mahakama, Gachagua ambaye ni naibu rais, ili kuendelea kukaa kwa kiti kama naibu rais na aendelee kupata benefits zake kama kiongozi wa pili katika taifa letu la Kenya. Ndio maana ameamua kutumia mahakama. Sasa kesi hizi zote 24 tangu ziende kushughulikiwa zikamilike, kutakuwa muda mrefu umechukuliwa kuamuliwa kwa kesi hizi zote. Atakuwa anasalia mamlakani kama naibu rais Rigathi Gachagua katika taifa letu la Kenya. Niulize swali, je, unaona Rigathi Gachagua akienda kujinazua kwa mtego wa kung'atuliwa mamlakani kupitia mahakama? Utaniandikia hapa chini. Mahakama inaenda kumsaidia Rigathi Gachagua asalie mamlakani kweli vile unaona? Lakini vile inaonekana Rigathi Gachagua anaenda nyumbani. Na akienda nyumbani, wale wote ambao wanamtuma nyumbani nao wajipange kwenda nyumbani. Maana hii Kenya watu wameona vile kunaenda. Kuna mabadiliko katika taifa letu la Kenya, sio vile ilikuwa enzi za kale. Sasa hivi wapiga kura wanaendelea kushuhudia, ama wengine watang'atuliwa tu kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 kufika humu nchini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndio natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ninaomba tu ukaweze kulike content hii ama kanda hii na uisambaze kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na ninaomba tu ikiwa hauja subscribe ukaweze kusubscribe na kubonyeza kengele kiko hapo kando ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wetu wa Omokenya TV. Be blessed a lot. Let's meet in the next video. Bye bye.